Na juzi hapa msichana wa Ruto amesema ya kwamba hako na office of the first daughter. Hata kama tungepiga kelele tungekuwa na the first grandmother office, the first grandmother office ambayo ingekuwa na Mama Ruto. Ni Wakenya tu walipiga nduru. Unaona? Sasa eti wamechukua ule mama wamepeleka Senate, wanauliza yeye, kwa nini bwana yako anashinda wewe kwa ofisi? Na waulize hao wanaume kwa nini mpaka mpango wao wa kando wanashinda kwa ofisi? Unaona? Unajua ni kitu ya ajabu na ni kitu ya ujinga. Aya, huyu mwanamke ambao wanapeleka Senate, government, national government, wamepeleka pesa kwa county lini? Ndio wanasema ya kwamba amekula pesa ya county government. Na pesa gani wamewachilia? Ha? Na ni mwezi ngapi? Karibu 3 4 tangu election. Eti watu wamekaa na suti wameenda kujaji huyo mwanaume, na wanaume hao wote eti pia wanalalamika kwa nini mwanaume mwenzao ameweka kwa ofisi, amepewa kazi. Enyewe hii wanaume enyewe mko na shida. Mimi niko na huyo mama na nasupport huyo mama. Mimi na support huyo mama kwa kutambua wanaume. Wanaume wakuwa na ofisi. Yeah.
Changa yule mama Mkamba mkono yule, si anaoza kwa jela.
Aya, ule mama ule mtu alikata ule bibi yake na alipata na mtu alikuwa anasukwa kinyoroswa. Alisukwa kinyoroswa. Anaoza ndani. Huyu ameua. Ameua mwanaume na ako sahi ameshachomwa. Hakuna mtu anaongelelea. So justice inakuwa tu kwa wanawake, justice iko kwa mwanaume. Saa hii kwa mwanaume ananyanyaswa hapa Meru. Iko mwanaume ambayo ni first gentleman Meru County. Huyu wa bwana nani? Ya?
Kawira Mwangaza
Kwa Kawira Mwangaza. Bwana yake kila governor Kenya hii mwanaume ako na first lady. Si ni kweli? Sakaja ako na first lady. Nani? Wote si wako na first lady. Kwa nini huyu mwanamke Kawira Mwangaza ndio anasuliwa asikuwe na first gentleman Meru County? Ha? Kwa nini yeye akitenga ofisi ya first gentleman na amewekea location, wanaume wanalalamika na watu wanalalamika na anapigwa impeachment kwa sababu ameweka nini?
anapigwa impeachment.
First gentleman kwa ofisi yake. Watu wanalalamika.
Na wanaume ndo wanampiga.
Ha? Ha? Na wanaume wanampiga na ni first gentleman. Ha? Eti anapelekwa eti Senate, eti kwa nini anaenda kuulizwa na watu wengine pia eti kwa nini umeweka first gentleman kwa ofisi yako? Kwa nini? Ha? Na American US ule mama anaitwa ule deputy ule anaitwa Harris Kamani. Bwana yake ndio the second gentleman in US. Hajaitwa kwa state, kwa masenators wamuulize kwa nini bwana yako ako na location, kwa nini unamkisa kwa public? And sasa wanaume pia wamekaa wanaenda kuuliza ule mwanamke kitu. Na ule mwanamke hata mimi mwenyewe Gladys Wanga amechukua gavana wapi? Homa Bay. Sijaona bwana yake mali amewekea yeye location. Aya, ule Bomet, ule mama alikufa Bomet. Laboso. Bwana yake alikuwa anatoka huko Ahero. Hakuweka kwa ofisi. Huyu mwanamke huyu Meru amefanya hata mimi natamani nioe Meru. Kwa sababu akichukua kitu ananiweka kwa location.
Cecily Mbarire pia hapa Embu pia hajapatia bwana ofisi.
Hajapea bwana yake ofisi.
Cecily Mbarire.
Huyu ni mwanamke ameonyesha ya kwamba mwanaume anafaa akuweke kwa location. Awe kama